Unaweza ukanunua kwa muda wa mwezi huu wa 11 tu, na ikiwa itafika mwezi wa 12 tarehe 1, vidonge hivi vitapanda bei na thamani yake itarudi pale pale kwa shilingi 100,000, na sipunguzi kwenye hiki kidonge. Ni kizuri ukikimeza, yani we umebaki salama, ni kinga hata ukipita kwa wabaya, hata kama wametega njiani dawa. Kusema kweli, hiki kidonge ni kizuri sana, na hiki kidonge nimekipa jina jipya, kinaitwa Fire Chocolate. Fire Chocolate, yani chocolate ya moto. Hiki mtu yeyote ambaye akikufikia hiki safi sana. Lakini hebu twende kwa Ibambanguru aliyekianzisha hiki kidonge, maana mimi kila dawa ina mwenyewe aliyeianzisha. Hiki kidonge Ibambanguru aliyekianzisha alikuwa na kimeza, akikimeza hiki kidonge, ikiwa atakimeza baada ya siku 2, akiwa anatembea mahali popote, hata akivamiwa. Kwa mfano alikuwa akilewa pombe analala njiani, wale vibaka sasa wakuja kumsachi mfukoni, anavimba anavimba, anakuwa kama jumba mpaka kibaka anakimbia mwenyewe. Kwa hiyo hata wewe ukikabwa na kibaka unavimba mwili, mwili wote unavimba na jaa. Kibaka anajiona mdogo kama kifaranga, kwa hiyo lazima akimbie, na watapeana historia, utakuwa ni mtu wa historia na utaogopwa sana, na lolote ambalo linaweza kukutokea kidonge hiki kitakulinda sana. Kwa hivyo mimi niwakaribishe watu wote, hasa wa Dar es Salaam ambao wananisikia, wapende kuangalia hii chaneli ya Davistar Mata, kipindi cha mikasa. Baada ya kuzungumzia dawa zangu hizi, naomba nitoe ofa ya dawa ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo kwa vyovyote vile, dawa zake huwa ni shilingi 150,000 kwa dozi. Nataka niwape kwa 20,000 tu watu wa Dar es Salaam. Waniwahi kwa hiki kipindi, wanipigie simu kipindi hiki ambacho nipo Dar es Salaam hapa. Na watu wa mikoa mingine nataka niwaambie tu, na wao wapate ofa ile ile pitie mle mle. Hii itaitwa ofa ya Christmas, sababu tunakimbilia Christmas. Shilingi 20,000 peke yake utaipata hiyo dawa. Yaani kwa 20,000 watu waipate hii dawa. Utakachotakiwa kufanya ni kutoa 20,000, unapewa dawa, unakwenda kununua. Nazungumzia dawa ya vidonda vya tumbo. Maana hiki kidonge nimekionyesha sana, acha nikiweke hapa. Dawa ya vidonda vya tumbo 20,000, unakwenda kununua maziwa ya unga ya cowbell, unachanganya, unaepukana na vidonda vya tumbo. Dawa ile pale ikiwa imechanganywa huwa tunaiuza, imechanganywa ikiwa dozi yake kamili tunauza 700,000 ukichanganya na maziwa. Lakini kama haijachanganywa tunauza 150,000. Leo natoa kwa ofa ya shilingi 20,000. Tukiichanganya, nikaichanganya mimi mwenyewe nauza 200,000 badala ya 700,000. Kwa hiyo naomba watu wenye shilingi 20,000 wawahi wenyewe wachukue ile dawa, wakanunue maziwa, wachanganye, wapone moja kwa moja. Wenye balaa na mikosi wenyewe wanipigie simu, ofa zao watakutana nazo pale nitakapokuwa hotelini nilipofikia. Lakini kingine cha mwisho, watu wa Dar es Salaam wasipoteze bahati hii, kwa sababu sio rahisi sana mimi kuja Dar es Salaam. Nimepatikana kwa hiki kipindi, basi wanitumie.
Sasa
ndio
kwenye vidonda vya tumbo pale, mtu akishatumia hiyo dawa, unapita muda gani mpaka yeye anapona kabisa au anakaa sawa?
Mimi nafikiri ndani ya siku 7 kwenda siku 14 mtu anapona kabisa. Kupona kabisa. Nampa dozi, sina kinyongo. Wananishukuru watu wa Uarabuni. Watu wa Uarabuni nimewapa dawa hizi, haki ya Mungu wanafurahi sana. Sina kinyongo. Nikimpa dawa mtu sitaki iniume, nimpe kidogo kwa sababu ametoa hela kidogo. Nampa dawa apone, aniletee watu wengine. Na vidonda vya tumbo ndio ugonjwa ambao Dar es Salaam hii unatamba, na watu wengi wanafikiri labda wamelishwa na majini wana nini. Vidonda vya tumbo utakuwa unasikia kitu kinakuchoma hapa, Unachomeka hapa mpaka mgongoni, unasikia hizi sehemu za mbavu zote zinauma, unasikia kuna kitu kinavuta kinaachia, unasikia huku mgongoni huku, yani utafikiri mwili sio wako, mwili unaishiwa nguvu, unasikia mwili mchovu, ni kama vile umepondwa pondwa. Vidonda vya tumbo, kila dagaa ni shida, ukila maharage ni shida, ukila chumvi nyingi ni shida, ukila limao ni shida, chochote chenye sukari ni shida, viazi ni tabu, wali ni shida. Sasa mimi nataka kuwaponesha watu. Kwa hiyo watu wa Dar es Salaam wachangamkie fursa hii. Sasa hivi nimekuja kwa ofa ya kuwasaidia wakazi wa Dar es Salaam wenye shilingi 20,000 mwezi huu wa 11 ukiisha. Hii ni ofa ya kukaribia Krismasi. Mwezi wa 12 nitapandisha bei. No.
Okay, sasa umemaliza kwanza, kuna kitu nataka nikuulize.
Niulize.
Sawa, nataka tutoke kidogo kwenye masuala ya dawa hizi ambazo unakuwa unazizungumzia hapa. Ukiwa katika jamii tu ya kawaida hivi, mimi mwenyewe mfano huwa nasikia sana zile stories za, sio mfuatiliaji sana wa muziki, lakini kuna vitu navisikia kwamba wasanii wanaenda kwa waganga sijui nini, wengine ili wafanikiwe mpaka wapite kwenye madawa waganga nini. Wewe ushawahi kufuatwa na msanii ambaye akataka dawa na ukampa na akafanikiwa, au dawa za hivyo pia uwaga unawapa wasanii au uwaga huna?
Mimi watu wote wenye vipaji vyao nawashughulikia. Kwa mfano wasanii, wacheza mpira, dawa sana za kuchezea mpira, hasa ile kuwa na stamina, kujiamini, yani kuwa na confidence, unakuwa unajiamini uwanjani na unafanya vizuri na watu wanakushangilia. Hizo dawa za kushangilia mimi nazo ni nzuri sana nazo kwa kweli. Nikimchanja mtu namchanjia miguuni, kwa kweli atafurahi hata yeye. Lakini pia nina dawa ambazo ukimchanja mtu, kama ni mtu anafanya mpira kwa mfano, anafanya kazi ya mpira, hachoki. Yani hachoki uwanjani, hachoki. Kwa hiyo mtu kama hachoki, maana yake anacheza vizuri mpira na anakuwa msikivu na anaposhangiliwa anapata nguvu. Lakini pia swala la wasanii kama ulivyoniuliza, mimi nimekuwa na wasanii wengi ambao wamenifuata na nimekuwa nao, tumefanya vizuri. Kwa mfano kule Usukumani, japo sitowataja majina, lakini wengi wanaoimba nyimbo za Kisukuma, wasanii wanaoimba nyimbo za asili ni wengi ambao nimewatibu, wamefanikiwa. Wengi wamefanikiwa. Lakini pia watu ambao wanahitaji wenye vipaji kama wasanii wa Dar es Salaam na sehemu zingine, ni vile tu hawajanijua. Lakini wakinijua, kwa kweli wakinijua, mimi ni mtu mzuri sana. Nina uwezo wa kuwavusha. Kwa mfano, mtu akawa na show zake nchi fulani, huwa kuna dawa ambazo waimba mbina walikuwa wanazitumia kule Usukumani, huwa wanazitumia mpaka leo. Kwamba tumeenda kwa mfano labda kwenye show sehemu fulani, mimi kama fundi kazi yangu nikifika niingizwe ukumbini mapema, chome dawa za kutosha za kuita watu, yani mimi nishindie mle nikipatengeneza, hasa usiku ule kabla ya show, kesho yake tukiutengeneza ukumbi, mambo yatakwenda vizuri, yatawaka vibaya mno. Hata wenye kumbi zao, watu wenye kumbi hasa wenye kumbi mbalimbali, wenye maklabu waniite wakaone, wenye bendi zao, bendi kama imeanza kuferi haileti watu, waniite wakaone wenyewe. Yani nikitengeneza ukumbi, ukumbi unakuwa ni wenye kulipuka. Wao wenyewe watu wanaona makumbi kama ya Mwanza, Mavila Park yale, yani mtu kupata milioni 100 ni vitu vya kawaida kabisa. Ukiuliza wasanii ambao wamekwenda Mwanza, kumbi za Mwanza haziwatupi. Ndio maana wanakimbilia sana kanda ya Ziwa. Kumbi za kanda ya Ziwa ni za wajanja, zimetengenezwa. Kundi ikianza kuferiferi, unajua Mwanza mtu unaweza leo hii ukatengenezwa, kesho mtu akaroga. Lakini hata kama ameroga, tuseme ukweli, watu 200 hawakosi. Ukumbi uliorogwa watu 200 hawakosi. Watu 200 hawakosi. Kesho ukiona watu 200 unaenda kutengeneza tena, watu wanajaa, watu wanajaa. Viwanja kama hivi, viwanja vya uwanja wa Taifa, watu wanaenda kuangalia Simba na Yanga, watu wanaenda kuangalia timu za aina mbalimbali. Tukiitwa sisi tuna uwezo kweli wa kuikomboa Tanzania na ikaingiza mapato. Uwanja kama ule pale, mimi nimesema kabisa kwamba naenda kuutengeneza, I say mambo yanaenda sana. Lakini pia majina, niseme watu kama wakina Harmonize, kina Diamond wana majina. Dawa nayo Huwa inahitaji support. Japo dawa inamsupport mtu, lakini support ya jina pia huwa ni muhimu sana. Mimi itokee siku moja Diamond aseme tunaenda kwenye show sehemu fulani, hata nchi tu ya nje, anitangulize mimi siku mbili, alafu yeye aje aone mapokezi yake kwanza uwanjani, uwanja wa ndege kwanza, alafu kule uwanjani tutakapokuwa, hata kama ni stadium, hata kama ni ukumbi gani, aone mambo mafuriko, yani mafuriko. Hapa Dar es Salaam wanasemaga kuna mafuriko ya mvua, yatakuwa mafuriko ya watu. Waangalie kwanza kwenye kampeni tulivyokuwa tunazunguka kanda ya ziwa, waangalie mafuriko yaliyokuwepo, waangalie kwenye hizi kampeni stage za chama gani. Watu wakifuatilia sana kwenye channel hii watagundua niliwahi kutabiri na nikaonyesha ni chama gani kitashinda kwa kishindo, na watu wameona 99% watu wameona wenyewe. Sasa nasema mtu yeyote anayeonyesha ana show yoyote aniite, alafu akajionee mafuriko. Yani aniite tu yeye, show moja ya kwanza ile mimi nitampa ofa ya bure kabisa, nienda nikatengeneze watu wajae, halafu aendelee kunitumia, ila kaa akijua nina watoto, nina mke, nina familia, nina watu wanaonitegemea nyuma yangu, kuna watu ambao wanafanya kazi kwenye kampuni yangu hii ya utengenezaji wa madawa. Kwa hiyo ajue hiyo kwamba huwa tunalipana. Kikubwa tu sasa nikamjazia watu ukumbini, nikamjazia alafu akanidhulumu. Hiyo kitu I say namshusha.
Fanyaje sasa?
Yaani mimi namshusha siku hiyo hiyo, yani kwamba anakomea hiyo show aliyonidhulumu ndo basi. Ukiona wasanii wengi wamefeli, wasanii wengi wanaenda kwa waganga, alafu baadaye wananunua magari, wanafanya nini, wanakuwa wajanja, hawarudi. Lakini sisi ni wakombozi, kusema ukweli. Show, mambo ya mziki yana muda wake. Mambo ya mziki yana muda wake. Mtu unaweza ukawa na watu na nini na nini, alafu baadaye kazi kaje kaisha. Lakini sisi tunataka kipindi ambacho watu wanakukubali ndio kipindi piga bao sasa, piga hela, fungua machane nani mengine, mabiashara mengine. Sema tu mimi ni mpenzi wa mziki, nawapenda sana wa vijana. Na natamani siku moja nikutane na Diamond angalau tusalimiane tu, maana hatujawahi kukaa uso kwa uso. Hata Harmonize mimi naweza hata kama wana ugomvi nikawapatanisha tu wakarudi kuwa marafiki. Aya, na Alikiba, I see. Alikiba nilikuwa nimemsahau kijana wangu huyo, mtoto wa huko wapi huko Kigoma. Kijana nampenda sana. Nawapenda wanamuziki, nawapenda. Na napenda tu siku moja wote wa kina Mbosso nawapenda. Yani kiufupi tu mimi wanamuziki nawapenda. Watoto wa kike nawapenda vile vile. Kama nilivyosema kwamba muziki naupenda, wanamuziki ni rafiki zangu sana. Hakuna mwanamuziki ambaye simshangilie. Ila naumia sana wanamuziki wanaposhuka, wanaanguka chini. Trip hii mimi pesa sio kitu kwangu. Nataka wanitafute tu 0763749544. Nataka nicheze na wanamuziki sasa, wanamuziki wa Tanzania, ili tuvushe muziki wa Tanzania. Akienda nje anapiga kweli kweli, yani unafika nje alafu wale wa nje wote wanashuka chini. Kama hivi sasa hivi nimealikwa na jamaa mmoja kutoka Kongo, pia yuko Marekani. Aliniambia nikifika Marekani nimtafute, atanichukua. Yeye anapiga boxing, ni mtu wa boxing. Unaona? Kamchanje pale kwenye mikono yake ya boxing. Naona watu wa boxing wa Tanzania sasa hivi wanitafute. Wanitafute sasa hivi ni watengeneze kwenye mikono yao. Ukipiga ngumi mtu analala. Yaani knockout za kutosha. Tuache hiyo basi. Watanitafuta. Turudi kwa machinga, wafanya biashara wadogo wadogo. Wafanya biashara wadogo wadogo wanitafute ili biashara zao zipate faida. Shilingi inazaa shilingi. Wanitafute wajasiriamali, nitafuteni, wakati wenu ndio huu, nitumieni. Kuna muda mimi nitastaafu hizi kazi. Hizi kazi mimi nimezianza zamani mwaka 87 mpaka leo sio karibu. Alafu nimefikia wakati na mimi sasa hivi nataka nibadilike kidogo na mimi niwe angalau Sharobaro sharobaro, bisho bisho hivi, na mimi nipendeze pendeze, niwe navaa vizuri na nini. Sasa ukinikuta nimevaa vizuri na maunyunyu ya kutosha, nimejimwagilizia ma perfume, ndugu yangu, sitoshika dawa za asili. Muda umekaribia na mimi wa kustaafu hii kazi, nisimamie biashara zangu, na biashara na ufugaji, na kama hivi na ufugaji wa samaki, ufugaji wa ng'ombe, unaona biashara za manyumba na vitu vingine. Mimi nataka sasa hivi ndio muda mnitumie sasa. Nataka watu wenye mabaa, wenye maduka, mweke mivuto kwenye biashara zenu. Hakuna miujiza ya kumpa mtu hela za utajiri, haipo. Yaani wale ambao wanaenda hata wapi sijui kwenda kutafuta miujiza, hamna. Popote utakapoenda utakutana mitihani. Na ndio maana kuna utajiri mwingine wa kuua. Mimi siutoi huu, nataka miujiza itokee kwenye duka lako. Yaani miujiza mkubwa ni kwamba watu wajipange, yaani foleni kwenye kununua. Wekeni mivuto, fungueni maduka yenu na mivuto. Wenye baa jamani, unaona pombe zile mtu anakunywa mpaka anasahau kiatu. Tukutaneni 0763 74 95 44 namba yangu ya simu. Na nikwambie watu wenye mabendi, sisi tunacheza ngoma, ngoma za asili ikipigwa kuna dawa inaitwa Ihahula, unasikia watu wote wanakuja. Tunaiwekaga na gundi pale chini ya ngoma. Kwa mfano kama watu wa muziki wenye bendi, tunaweka kwenye drums pale. Kama kuna bendi moja hapa ya Banana Zorro naipenda sana, yule kijana siku moja nataka Mungu akinijalia nikajua anaimba wapi niende nikamwona. Wakina mzee King Kiki nawapenda sana, pole kwa kuugua. Wakinipata mimi naweza nikachangia kutoa huduma ya bure kwa mzee King Kiki, nikatoa huduma ya kumtibu. Kama Mheshimiwa Magufuli atakuwa anaangalia hiki kipindi akiniona, naomba anipe ruhusa, au mwanadada dada yangu Ummy Mwalimu, waziri wa afya, naomba anipe ruhusa anikutanishe na mzee King Kiki niweze kumtibu maradhi ambayo anaumwa. Uwezo wa kumtibu ninao, tena bure, sitaki hata shilingi yake. Mzee yule ametoa mchango mkubwa sana na mimi nitamsaidia. Lakini lingine ni muombe dadangu Ummy Mwalimu, watupe nafasi nzuri ya kuzitangaza dawa zetu jamani, sana sana kwenye nje ya nchi. Watupe vibali vya kwenda vya international, twende tukatibu nje. Watupe barua, kwa sababu ukinipa barua Ummy Mwalimu, nikienda hata Uarabuni napokelewa na waziri. Waarabu wanateseka pale Muscat, Oman pale. Ndugu zangu watu wa Oman, poleni sana. Niombeeni kibali. Ombeni kibali kwenye serikali, watu wa Oman. Naomba muombe kibali, magonjwa yenu mimi nayajua. Hayo majini majini kuyatoa, nitayatoa. Maumivu mnayopata, majitu yanayotembelea miilini nitayatoa. Mavidonda ya tumbo haya nitawatibu. Mimi naomba tu kwamba wajitokeze watu pale Abu Dhabi, wakina Sultani wale marafiki zangu wakina Nasoro, hebu waende serikali yao wakaombe kibali, na watu wote ambao wanataka mimi nikawatibu kwenye nchi yao waungane waombe kibali kwenye hiyo nchi cha kuruhusiwa mimi kwenda na dawa zangu kwenye hiyo nchi niende nikawatibu. Watu wa Oman mna shida sana, naomba mniombee kibali kwenye serikali yenu. Nataka nikija nije na madebe ya dawa ya kutosha, niwaletee dawa za Kisukuma niwatibu watu wa Oman. Nawasisitiza sana watu wa Abu Dhabi, nije niwasaidie niwatibu sana, lakini pia watu wa Marekani na watu wa sehemu zingine. Niseme tu mimi sitokuwa na mengi sana, niishie hapo. Jina langu naitwa Dr. Mti Mkavu Hauchimbwi Dawa. Mimi ni Msukuma wa Mwanza, Kisesa Bujora. Pale niko karibu sana na kituo cha makumbusho, na tuna makumbusho mazuri. Tunaomba mje mtembelee nchi yetu, watu kutoka Uingereza, watu kutoka wapi, Waafrika ambao mnaishi nje, mnaporudi Tanzania, mnaporudi Kenya, mnaporudi Afrika Mashariki, mnaporudi Rwanda, Burundi, Kongo, nyinyi ni ndugu zangu wote. Na nimewahi kutoa elimu ya ujasiriamali kupitia kipindi hiki hiki. Kwa unapokuja Marekani, naomba mjikusanye, tufanye semina ya siku mbili, niwafundishe jinsi mtakavyotajirika. Niwafundishe nyinyi ni matajiri tena, Mungu amebariki, mmeenda nje. Kwenda nje tu ni mtaji. Nitawafundisha Nikienda Uingereza vile vile, Waafrika mkusanyike, wakina mama wa Kenya wale wa Ujerumani pale kusanyikeni. Asanteni sana. Mimi nipo bado Dar es Salaam hapa. Anayenihitaji anipigie simu 0763749544. Asanteni sana kwa kunisikiliza.